Simaanishi hivyo kwamba nimeoa, kwa sababu kama unavyojua mimi na mahusiano yangu mengine tofauti na mwanamke, lakini yeye ndo amekuwa kama nguzo kwenye maisha yangu, kiasi kwamba hiyo nguzo ikicheza tu hivi, basi na mimi lazima niumbe. Alafu kitu kingine, wewe unadhani nikisema nifate muondoko wako wewe, hayo maisha ambayo unaishi unadhani tunaishi mpaka lini? Au tunaweza tukaishi mpaka lini? Au maisha ya kuwa na mwanamke huyu, unatoka kwa mwanamke huyu unahamia kwa mwanamke huyu. Kuna maradhi ndugu yangu.
Ah, sasa hapo ni wewe kuchagua. Uendelee kuwa na mwanamke uwe na stress, au uwe kama mimi uishi kwa amani na furaha kama mimi. Ushakuona mimi na stress? Eh? Mimi muda wote na enjoy kama hivi, nikiwa na shida najua hapa nampigia yupi. Oh, ana shida na 200,000. Asa endelea kung'ang'ania hapo hapo. Mwishoni utakufa bure. Mimi nakushauri yule mwanamke achana naye. Kuwa kama mimi, tafuta mwanamke, piga pita hivi.
Okay. Unajua shida sio kuachana naye. Shida yani naachana naye vipi? Na nawezaje kuachana naye?
Unataka nikuelekeza jinsi ya kuachana naye? Usimpigie simu, akikutafuta usipokee, mpotezee, unakuwa umeachana naye.
Unajua Waswahili wanasema usiache kazi kabla hujapata kazi.
Kaka, hiyo sio kazi. Yaani unaweza kuachana naye leo, afu baadaye ushapata mtu mwingine. Mimi nakuhakikishia. Wewe jaribu kuachana naye, alafu one wiki itaisha hujapata mtu mwingine. Wewe niambie kama uko tayari nikutafutie binti mmoja mkali utulie naye, au nikuweke kwenye mifumo ya mishangazi unapiga hela kama mimi eh?
Basi inatosha.